Bwana asifiwe. Niwekee track number 1. Ngui yeno.
Hiyo ni sawa.
Mauaji hawa. Mkufe wenyewe.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Eh? Wao umevaa kasurali kameshika hivi, kamepasuliwa mpaka hapa, zimepasuliwa. Wanaume wako na futi kwa akili. Anaangalia ni inchi ngapi kutoka hapo. Wewe vaa vizuri, wacha umalaya kanisani. Muuaji wewe. You are a killer. Eh? Kanisa imekuwa ni kama kilabu. Maana unakuja na tuvitu. Bwana asifiwe. Eh? Wacheni uongo uongo tu. Bakada bakata libikata bakata. What is that? Ni Erzena na Kikuyu. Huyo Mungu asikiagi Kikamba ni Mungu aina gani?
God have mercy upon us.
Mungu anasikia kila lugha.
My God.
Mtu asikwambia ati mpaka uongee la makata bakata ati ndio lugha ya mbinguni. Sasa nimekasirika sasa. Simu niambie pole.
My God.
Mombasa ni kwa pole la karibu. Natestiwa mwaka mbili. Ai. We ng'ombe tu we.
Guy, anyway.
Natestiwa na mwanaume miaka mbili kwa nini? Why this man is wasting your time? Nitakuja hapa next year. Kama utakuwa hujaolewa usikuje hapa hiyo crusade.
Ya Mungu ni mambo gani?
Utakaaje kama miti peke yako? How? Huyo Mungu mwambie Baba nimechoka. Nimechoka mimi. Kufunga mlango ni wewe, kufungua ni wewe. Na wale mtaokoka na wale mmeokoka, vita ni kawaida, vita ni nomo, kutukanwa ni nomo. Mimi ndiye James Maina, nilikuwa nikiandikwa kwa magazeti kila saa, magazeti ya Kingiliama amanyire ng'ang'a, ya Kikuyu ni muronire ng'ang'a, ya Kikamba ni muronire ng'ang'a, nyoka. Niko hapa tu. Watapigana na wewe na hawatakuweza. Maana makanisa siku hizi ni vioski, vioski vya ushetani tu. Wewe unakuja uchi, umevaa uchi kwa kanisa kuja kuvuvua wanaume hapo. Hao wanaume unajua ni wajinga sana. Wakikuangalia tu kuna kompyuta ya zamani inaamuka. Wewe umevaa kasurali kameshika hivi, kamepasuliwa mpaka hapa, zimepasuliwa. Wanaume wako na futi kwa akili. Angalia ni inchi ngapi kutoka hapo. Vaa vizuri, wacha umalaya kanisani. Bado waweka mapini huko, waweka masikio hii sita, masikio hii sita, umalaya tu. Na unasema Bwana asifiwe. Wewe sema shetani asifiwe. Mungu, can I ask you a question? Hii ni mafuta taa, sawa? Kwa mfano, ni mafuta taa hii. Sawa? Si imeisha? Imeisha. Si ndio? Hii chupa itanuka ama haitanuka? Eh? Itanuka. Mungu akae kwako ukose kunuka hata kama Mungu nini? Ubaki tu na makasha bakata balabashaka. What is that? Limakasha bada bada nonsense. Na uko na puliza, uko na tala, uko na mwala.
Who did this to us? God have mercy upon Come again.
Mlafi kama wewe, walafi. Mpaka unapuliza ndio ununue nyama, maskini wewe.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Na ufe. Kwa nini unashindwa kujipima? Ukitaka kujua wewe ni maskini, unatawalwa. Unapita unatawalwa na nyama. Unapita ukitaka kujua mwisho wako wewe ni maskini. Ukitaka kujua wewe ni tajiri, huwezi kula, huwezi tumia pesa zako zote ukose saving.
My God.
Hata kama unapata 5,000, hata kama unapata pesa ngapi, utakaa kanyumba. Hiyo kanyumba nilikuwa nakaa ni ya shilingi 70, 70 shillings per month. Wewe ni mlafi, unaenda kukaa nyumba sijui ya 10,000, mshahara ni 20,000. Sasa nyumba ya 10,000 na mshahara ni 20,000, imebaki 10,000. Haya 10,000 zimebaki, umezaa kama kuku, watoto wanne hapa. Diaper sijui nini, sijui nini. Sasa so what? Inabidi upulize. Control yourself. Mungu hawezi kutawalwa na kile kiko nje. Control. Kaa kanyumba hata ya 1,000 huko ndani na usipeleke mtu kwako, tutaonana baadaye, niko na haraka. Finished. Usipeleke mtu kwako, maana ukimpeleka kwako kesho utaenda kwake ukute masofa set na ma TV, itabidi ukapulize. Usiende kwa mtu na we usimwalike kwako. Siku utamwalika ujue uko sawa, maana utaenda kwa mtu ukute ki TV, ki TV kikubwa na ni cha kukopa. Amekopa puliza simu hii, simu saa hii zimeletwa simu, unalipa sijui 100 kwa siku, sijui unalipa ngapi. Imemeza watu wote. Simu ya touch screen. Umaskini tu wa ushetani wa Safaricom, umaskini wameletea watu.
Hiyo simu mtu anaenda nayo, mtu ameshika. Maana akiweka kwa mfuko ikianguka pressure itaenda 500. Nunua kasimu kamulika mwizi, kakiibiwa na mwambia, hey, ndiagushie hiyo line.
My God.
Nayo. Kamulika mwizi tu 2000. Na mkiwa na watu unakaweka kwa mfuko. Ukisikia kanalia unatoa, alo nitakupigia baadaye kidogo. Maana huyu amewekelea matasi skrini hapa na
My God.
ya mkopo. Salimia mtu mwambie mind your own business. Ukitaka kujua uko na Mungu na uko na uwezo, you control yourself. Wewe mwanaume unafanya masturbation how? Wewe kotale guya mtu unafanya masturbation nini? Unaua watoto wako. Labda hapo ndio kuna mtoto mkubwa unafanya masturbation. Sasa ukishaoa itabidi sasa ukunywe Viagra, ukunywe sijui mwarobaini, ukunywe nini. Ndio naona wanaume wanakufa kufa tu kama takataka na mapresha. Sababu chakula ni hizi. Unaanza mambo ya wanawake, mpaka unatamani mpaka unafanya masturbation. Unatamani kufanya mara 20. Wewe mjinga wewe, mara 20 utapewa kirauni. Hata ufanye mara moja, nani anajua ulifanya mara moja?
Wewe.
Mjinga wewe. Na wanawake ni wakora. Hawa ni wanyang'anyi, wakora hawa. Kama Mungu tutarudi duniani, tutakaa Uganda na wakae Kenya. Ya, maana angalia, mtu mnakula naye nyama anaenda kuukamua. Hiyo nyama mmekula mtu kuota kuota. Mkienda kwa nyumba mnafunga mlango, anakutolesha jasho hapo.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kula ni jasho. Ah, wenda wakora hawa. Huoni wanaume ndio wanakufa sana? Sababu huko watoto sijui diapers ni wewe unanunua. Nywele ni mwanaume. Sijui Kenya Power ni mwanaume. Kila kitu. Ah, Yesu njoo twende mbinguni sisi. Tuwaache hawa wakae hapa wenyewe.
Umekucha.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plalifakin.
Msichana akikuja kwa mwanaume, kitu ya kwanza, vaa nguo yenye inamuattract huyo mjamaa.
Uongo hiyo.
Kama ni fupi ni fupi, yenye inaonyesha physical condition. Attractive. Nyuki huwa attracted na maua, harufu ya maua. Wewe umekuja kwa mwanaume umevaa gunia.
My God.
Umevaa nguo kama gunia, alafu kuna wanaume wengine pia ni angry tiger. Angalia usafi.
Continue.
Anaona tu amerukia ngangala nga nga. Msichana ukitaka kuenda kutembelea boyfriend yako, nguo mpaka umpigie simu, hii iko sawa sawa. Kuna wasichana wanavanga yenye hata sisi tunaogopa kutembea nao. Huyu mtu anasema ona, siku ameisha, anatembeanga tu na malaya. Vaa nguo yenye inaonekana ni swag na ni safi. Kuna wasichana Wajaluo wanajua kuvaa. Wasichana Wajaluo, Wataita kama sisi, Woria kama sisi, sisi tunajua kuvaa. Wakamba. Alafu ukifika kwa nyumba kitu uingia tu kwa mlango kama unazirusanga tu. Sasa najua juu ka chini ka brr, bra pa kivenye ulisalewa.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Usipatie mwanaume kazi ngumu ati ndio anaanza kukutafuta feeling kwako.
Kwani niko nchi ingine?
In fact hata kama mnavaa longi, wavae longi yenye sio tight sana. Msichana amevaa longi tight yenye wewe ndio unamsaidia kutoa longi.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Kwa napika jioni, hiyo nitakula jioni, asubuhi yake ndio nitalaukia asubuhi. Sikuwa mlafi kama.